إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Enyi Islam, ikiwa tunaendelea kuelezea yale ambayo akiyafanya Muislamu yanaharibu Uislamu wake, yeye anakuwa ameritadi na ametoka katika Uislamu. Enyi Islam, tulianza kuelezea jambo la kwanza ambalo ni ushirikina. Tukaelezea sehemu ya kwanza maana ya shirki ni nini, lakini pia tukaelezea ya kuwa shirki ndiyo dhambi kubwa kuliko madhambi mengine yote. Hakuna dhambi ambalo linafikia ushirikina katika ukubwa. Leo enyi Waislamu, tutaendelea na nukta nyingine ya kuwa anna Allah akhbara annahu la yaghfiru liman mata ala shirki walam yatub ilayhi. Allah ameelezea katika Qur'ani ya kuwa hamsamehe yule ambaye amekufa akiwa amefanya dhambi la ushirikina. Huyo hasamehewi na Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa amekufa na dhambi kama hilo na wala hakutubia. Nafasi ya kutubia alikuwa nayo, lakini hakutubia mpaka mauti ukamfikia. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah hasamehe dhambi ya kushirikishwa na anasamehe madhambi mengine ambayo siyo ushirikina kwa yule anayemtaka. Kwa hivyo ahadi ya kusamehewa madhambi mengine mtu ikiwa amekufa nayo ipo kwamba mtu atasamehewa, lakini lisiwe ni dhambi la ushirikina, yawe madhambi mengine ambayo mtu ameyafanya anaweza samehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi Islam, pia Allah subhanahu wa ta'ala harrama aljanna ala almushrik, amemharamishia kuingia peponi mshirikina, wa annahu khalidun mukhalladan fi nnar, bali mshirikina ataishi milele ndani ya moto. Akiingia motoni mshirikina hatoki, atakuwa maisha yake ni huko motoni kuchomwa milele. Allah subhanahu wa ta'ala asema, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Hakika yule ambaye atamshirikisha Allah, Allah amemharamishia yeye pepo Haingii peponi na mashukio yake yatakuwa ni katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Na hawana wale madhalim wenye kufanya ushirikina mwenye kuwanusuru na mwenye kuwatetea siku kama hiyo. Wakishaingia kule hakuna ambaye atawatetea. Enyi Islam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man mata wa huwa yad'u min duni llahi niddan dakhala an-nar, yule ambaye atakufa hali ya kuwa yeye yuamuomba asiyekuwa Allah, anaomba washirika, anadai kwamba kuna washirika wanaoshirikiana na Allah subhanahu wa ta'ala, akaenda kuwaomba hao kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ataingia motoni, kwa sababu yeye amefanya ushirikina, akaenda kumuomba mwingine ambaye si Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi Islam, pia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna, yule ambaye atakutana na Allah hajafanya dhambi la ushirikina, huyo ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman laqiyahu yushriku bihi shay'an, na yule ambaye atakutana na Allah yushriku bihi shay'an, anamshirikisha Allah katika jambo lolote lile, amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, dakhala an-nar, ataingia katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo enyi Waislamu, mashukio ya mtu ambaye amefanya ushirikina, huyo ni kuingizwa katika moto wa Jahannam. Inatakiwa sisi tujitenge na sampuli zote za ushirikina ili kuweza kutoingia katika moto wa Jahannam. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Enyi Islam, wayabda'u ma'ahu hadha al'adhab, na itaanza na yeye hiyo adhabu ya kuadhibiwa, kuchomwa huyu mshirikina, min lahdhati mufariqati ruhuhu jasadahu, kuanzia wakati ule roho yake itakapofarikiana na mwili wake. Roho tu ikishatolewa, hapo ndiyo adhabu itaanza kuadhibiwa kwa yule mtu ambaye ni mshirikina anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi Waislamu, kwa ajili hiyo ndiyo wanavioni wakasema, inna an-nara qaribatun jidda min al-mushrik, hakika moto uko karibu sana na mtu mshirikina, yeye yuko karibu na motoni. Laysa bainahu wa baina an-nar illa an tufariqa ruhuhu jasadahu fayadkhuluha, hana yule mshirikina isipokuwa hana baina yake yule mshirikina na kuingia motoni isipokuwa ni kufarikiana roho yake na mwili wake. Zikishafarikiana tu basi yeye ni wa kuingia motoni, ataingia motoni achomwe kwa dhambi lake la ushirikina ambalo amelifanya. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, aljannatu aqrabu ila ahdikum min shiraki na'lihi, hakika pepo iko karibu na mmoja wenu kuliko hata kamba ya viatu vyake. Wannaru mithlu dhalik, na moto ni mfano wa hivyo. Pepo, innal aljannatu, pepo, aqrabu ila ahadikum, iko karibu zaidi na mmoja wenu, min shiraki na'lihi, kuliko kamba ya viatu vyake. Wannaru mithlu dhalik, na moto ni mfano wa hivyo, uko karibu na yeye zaidi. Kwa hivyo mshirikina kuingia motoni ni jambo la haraka kabisa, sio jambo la kuchukua muda mrefu. Wa awwalu ma takunu an-naru lahu fi qabrihi, na moto sehemu ya kwanza ambayo itakuwa anaanziwa kuchomwa na moto Ni katika kabri lake pale atakapotiwa kabrini, fayakunu hufratan min hufari nar, kabri lake huyo mshirikina litakuwa ni shimo katika mashimo ya moto. Kama qala taala an ali Fir'aun, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia watu wa Fir'aun, annaru yu'radhuna 'alayha ghuduwan wa ashiya, wataonyeshwa moto asubuhi na jioni. Wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab, na siku kiyama kitakaposimama waingizeni watu wa Fir'aun katika adhabu mzito kabisa, kwa kuwa wao wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi Islam, yule ambaye anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, huyo hana tamaa, asitie tamaa ya kwamba atahurumiwa au atasamehewa atiwe peponi. Hakuna tamaa kama hiyo, bali yeye atabakia ndani ya moto, atachomwa na moto wake utakuwa ni wenye kuzidishwa kila wakati. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Quran, walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqdha alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, na wale ambao wamekufuru watauingia moto wa jahannam, hawahukumiwi wakafa na wala hawatapunguziwa adhabu. Wale ambao wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, adhabu yao haitapunguzwa. Hivyo ndivyo tunavyomlipa kila anayekufuru. Pia Allah akasema, wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatadhakkar fihi man tadhakkar waja'akum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimin min nasir. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, wahum yastarikhuna fiha, na hao washirikina ambao wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala katika huo moto wa jahannam, watakuwa ni wenye kupiga kelele, watapiga kelele kwa ile adhabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaadhibu, wakisema rabbana akhrijna, e Mola wetu tutoe katika moto wa jahannam, na'mal saliha, tufanye matendo mazuri. Watatamani kutolewa ndani ya moto ili warudi wafanye matendo mazuri. Ghaira alladhi kunna na'mal, tufanye mazuri ambayo sio yale mabaya ambayo tulikuwa tukiyafanya. Awalam nu'ammirkum, je, hatukukupatieni umri nyinyi? Hatukukupatieni umri mrefu mkaishi miaka 40, miaka 50, miaka 60, 70 na kuendelea. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, ili akumbuke yule mwenye kukumbuka ya kuwa kuna kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna kumwabudu Allah peke yake, kuna kuacha ushirikina. Wajaakumun nadhir, lakini pia waonyaji walikujieni wakakukatazeni kuhusiana na dhambi la ushirikina. Wajaakumun nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir, onjeni adhabu ya moto, hawana wale wenye kudhulumu mwenye kuwanusuru, hawana mtetezi siku hiyo ya kiyama. Enyi Waislamu, dhambi la ushirikina ni dhambi ambalo ni ovu sana, bali adhabu itakuwa ni yenye kuzidishwa, na ndiyo hakuna aya ambayo inachukiza zaidi kwa washirikina kama wanavyoelezea ulama kuliko ile aya iliyoko katika suratu Naba. Allah subhanahu wa ta'ala asema, fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, onjeni adhabu ya moto, kwani sisi hatutakuzidishieni kitu chengine, tutakachozidisha ni adhabu tu. Nyinyi mtakuwa kazi yenu kuadhibiwa kila wakati. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika aya nyingine, innal ladhina kafaru kullama nadijat juluduhum Badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab inna Allaha kana azizan hakima. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru wakafanya dhambi la ushirikina wakamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kullama nadhijat juluduhum, pale wanapochomwa mpaka ngozi zao zikawa ni zenye kuiva, badalnahum juludan ghayraha, tutawabadilishia wao ngozi nyingine mpya, liyadhuqul adhab, ili waonje adhabu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametaja ngozi sehemu kama hii kwa sababu ngozi ndio inayosikia uchungu, ndiyo inayohisi. Kwa hivyo watu watachomwa, wale washirikina, ngozi zao zikiiva wanabadilishwa ngozi mpya ili wachomwe na waendelee kuchomwa, wahisi uzito wa adhabu kama hiyo. Fadhuku, onjeni adhabu kama hiyo. Liyadhuku aladhab inna Allaha kana azizan hakima, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu, hashindwi, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa hikma. Enyi Waislamu, Muislamu anaweza kuishi katika haya maisha tunayoishi ambayo yamejaa imani chafu, fikra chafu, akawa ni mwenye kwenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, asema wa minhu, na miongoni mwa ushirikina, adhabuhu li ghairi llah, ni kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akatupigia mfano akasema, kama yadhbahu liljinni, kama yule ambaye anaenda kuchinjia majini, au lilqabri, au anaenda kuchinjia kaburi. Enyi Waislamu, kwani ni wangapi huwachinjia majini? Watu wangapi mtu akipatikana na matatizo huelekea kwa waganga, akaenda kule kwa mganga, mganga akampatia sharti, lete njiwa, lete kuku, lete mbuzi, tuchinje. Hii ni ushirikina na watu hufanya. Mtu ardhi yake akitaka kujenga hajengi, aambiwa ya kuwa pale kwenye ile ardhi kuna majini, mpaka awachinjie awaridhishe. Yeye akawa yaenda kufanya ushirikina kama huo, akawachinjia kuwaridhisha majini, akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo enyi Waislamu, mtu ikiwa ameyafanya haya basi ajue kwamba haya yanamtoa katika Uislamu. Lakini pia akifa ikiwa amefanya dhambi la ushirikina, basi adhabu yake ni motoni, ataingia katika moto wa Jahannam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. نسأل المولى سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أقم الصلاة.